Umwagiliaji manake ni kilimo mbadala, yani uweze kulima kiangazi na masika. Sasa waziri wangu ameona haja sasa ya kupitia mpango kabambe wa mpango mzima ule wa umwagiliaji, ili mwisho wa siku tuwe na maboresho na zile fedha ambazo tumezipata katika bajeti hii, ili tuweze kuwekeza miundombinu ya umwagiliaji, ili mwisho wa siku wa Tanzania na viwanda ambavyo vitakavyowekeza wawekeze kutokana na kilimo hii cha umwagiliaji ambayo sisi kama Wizara ya Maji tunaahidi hatutokuwa kikwazo katika kujenga na kuunda miundombinu ya maji ambayo itakuwa ya umwagiliaji, ili kutoa fursa sasa kilimo cha umwagiliaji kiweze kuwa na tija na kiweze kusaidia serikali yetu katika azma yake ya viwanda. Lakini umwagiliaji ambao utakaomwezesha mkulima kuweza kulima kilimo cha kiangazi na hata kilimo cha masika, ili mwisho wa siku kuwe na manufaa makubwa sana. Lakini kingine ambacho mimi kama mbunge kwa nafasi yangu nimefarijika sana kuona unakuta maeneo kama sisi ya pwani, ukanda kuanzia Pangani mjini mpaka na vijiji vyake vipo katika bahari. Kwa hiyo fursa ya viwanda, kwa maana wanaweza wakawekeza hata katika swala zima la uvunaji wa chumvi. Tumeona kulikuwa kuna kodi nyingi sana chechefu, kodi nyingi sana ambazo zinakandamiza katika uwekezaji katika swala zima la viwanda hivi vya chumvi. Lakini kufutwa kwa kodi zile nyingi, maanake hata huyu mwananchi mwekezaji mdogo anapata nafasi sasa ya kuwekeza kabisa katika sekta hii ya uvunaji wa chumvi. Hakuna nyumba hata moja isiyotumia chumvi. Kwa hiyo chumvi ni kiungo muhimu sana. Kwa hiyo uwekezaji huu kwa majango yaliyokuwepo Pangani na uwanda ule wote wa pwani, si kwa upande wa Pangani tu, na maana ya Mtwara, Tanga yenyewe ambayo hii ni ukanda wa pwani, itasaidia sana wawekezaji wadogo wadogo kuwekeza katika viwanda vidogo vya chumvi, na hata mwisho wa siku hatuna sababu tena ya kuagiza chumvi kutoka nchi za nje, watawekeza kupitia wawekezaji wetu wa ndani. Tunahitaji maendeleo, lakini tutawekeza kwenye kilimo na maeneo mengine. Lakini niombe sana Wizara ya Ujenzi na hata Wizara ya Fedha iangalie namna gani bora ya kuweza kuwekeza fedha katika suala zima la ujenzi au ukarabati wa miundombinu ya barabara. Wakulima tunaweza tukahamasisha kilimo, wanahitaji kupeleka mazao yao sokoni, lazima tuwe na barabara nzuri. Leo tunaona katika swala zima la utalii, ili tuwekeze katika utalii lazima kuwe na miundombinu rafiki ya barabara.